Wamekusanya sana ilmu na wakasoma sana ilmu, wanazo sana kifuani kwao mpaka kwenye makabati yao. Sijapata kuwaona watu hawa wamekwenda kwenye kundi la madanga wakawalingania wakapata kuingia msikitini. Sijapata kuwaona watu hawa wamekwenda katika mziki, na wanaoweka mziki ni miongoni mwa wetu akina Rashidi, Maimuna na Fatima, wakawa wanaweka mziki, wakaenda wao kuwalingania, wakawaambia hebu twendeni msikitini tukaswali kwanza. Hawajapata kufanya hivyo, ila uharamu wao ni maulidi kuwa haramu, ziara kuwa haramu, khitima kuwa haramu. Hivi ukweli hapo uko wapi? Elimu hii walionayo ni elimu au ni nyimbo tu za mziki walizonazo? Kwa nini wasiende kwa madanga? Wanawaona kila siku wanatoka Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, wanakuja hapa Masasi, kazi yao ni kutafuta wanaume wa kuzini nao tu. Hawana mchango wowote katika Uislamu kuwaokoa wale mabinti. Baa ziko nyingi, hawajapata kwenda hata katika baa, wakaenda wakasema na wale wenye watu wa mabaa, miongoni mwao wenye mabaa ni Waislamu, wakaenda kuwalingania, wakawa wanamtaja la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Hawajapata kufanya jambo hili, bali kwamba wao kilio chao kikubwa ni watu ambao kwamba wanakusanyika kusoma maulidi, kisha wakawatangazia maulidi ni haramu. Uharamu uko wapi? Kama Allah kashathubutu ndani ya Qur'ani kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Kwa nini wanapingana na aya? Ili hali wao wakisimama katika majukwaa yao wanajifanya kwamba kuamrisha mambo mema, wanazisahau nafsi zao. Allah anatuambia ataamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatiluna alkitab afala taqiluna. Wanafanya nini? Maulidi ni ipo kisheria, maulidi ni halali, hatujafanya jambo la uharamu sie. Kwani kuzaliwa ni haramu? Hivi huyu sisi tumemwadhimisha hapa, huo ni kama ana daraja kubwa. Mtume hakuna hata siku moja aliyofundishwa alifu. Mimi na wewe tumeanza zile alfabeti alifu b tena kuendelea. Leo watuambia maulidi haramu, hawa maulidi kadhaa, matusi chungu mzima. Jamani, hivi kweli aliyekuwa kadhi wa kwanza wa Madina Saidina Jaafar azungumze mambo ya uongo? Wewe na Saidina Jaafar mwenye daraja kubwa ni nani? Waislamu wa mjini na vijijini, niwahusie jambo moja, tusikiapa maulidi iwe mjini au kijijini, hebu twendeni tukashirikiane, letu liwe moja, kwa sababu Allah anatuambia sisi tushikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusifarikiane. Ikiwa kama tutafarikiana, hawa wenda wazimu ndio wanapata nafasi ya kuzungumza, na hawa sio manswari, kwa sababu hawa huitwa mawahabi, hawa ni wafuasi wa Muhammad Abdul Wahabi. Habari hizi nenda katafute kitabu kimoja aina kinaitwa Alfitnatul Wahabia, nenda katafute kitabu hiki, wallahi kila kitu utakipata. Na muhabia yote ikiwa amegundua kitabu hiki unacho, yuko tayari kununua hata milioni 10, bali kwamba siri zake usizijue. Wallahi nazungumza kwa uchungu. Maulidi tuzisome kweli kweli, maulidi tuzisome kweli kweli, maulidi tuzisome kweli kweli, zitatupatia daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndipo tutakapopata kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi tunayo ya kuzungumza, lakini inshallah nazungumza kwa uchungu. Mimi ninaishi Sindano, mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Ninaishi pia Mkunya. Ukienda kidogo unakuta mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Hata namna tukiwatembelea ndugu zetu kule mchana kama huu, lugha kubwa ya kusalimiana botwaride botwaride. Basi kama ni asubuhi, bondia bondia, komsta komsta.
Kama tunakwenda usiku, bonoete bonoete na kadhalika. Lakini kwa sababu mambo mengi inshallah tunayo, inshallah taala.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.